Tunakutana na Pauline Wanjiru na Bernard Macharia wakitueleza safari yao ya kuwa wazazi. Walipata mtoto wao wa kwanza Ruby Macharia miaka 3 iliyopita. Wakati wa kuzaliwa, mwana wao alifanyiwa uchunguzi na kupatikana na jaundice, ila vipimo vingine vilithibitisha walichokitaja kuwa ndoto mbaya.
And I remember on that call, the doctor was, he said, "Read me what the results say." And I told him, and he was like, "When can you come? And when you come, don't come alone." When he said that, me, I knew this is bad. And then the doctor was like, "I suspected your daughter has SMA, spinal muscular atrophy, type 1. And then he went ahead and asked us, are you related? Now me and my husband. No. Why? And he said, because genetic issues such as this are very prevalent among relatives.
Baada ya kujua kuwa wote wana chembe za SMA, ugonjwa wa kurithi wa mishipa ambayo huchukua maisha ya watoto wengi ulimwenguni kuliko ugonjwa wowote wa kijenetiki, hatua ya kwanza kwao ilikuwa kukana matokeo na hata kutompeleka mtoto wao kliniki.
2 months, we just said, hey, we've been to enough doctors. By the way, enough. So we just wanted to enjoy her when we had her. In my mind, those doctors' words just kept ringing.
Wataalam wanasema kuna aina 4 za SMA, SMA aina ya kwanza ikiwa hatari zaidi. Dalili hujitokeza wakati wa kuzaliwa au kabla ya miezi 6 na kuathiri mtoto mmoja kati ya 6,000. Dalili zikiwa pamoja na kulegea kwa kichwa, miguu na ugumu wa mtoto kunyonya.
With Ruby, I would have said there was a weak cry. It was weak. It's not as, you know, there's a baby who can cry and wonder, hey, who made that baby angry? You get? But with a baby who has SMA, it's not as strong. It's not as strong. But babies who have SMA are not affected intellectually. Intellectually, they are very much on point.
Pauline anakumbuka akipokea simu kutoka kwa mlezi wa mtoto wake kuwa hali si hali.
So by the time I'm coming, when I arrived, my nanny was seated here and the baby was there. And she was unconscious kabisa, like she was out of it. She had food on her cheek and she was not responsive. By that time, I'm just thinking, how did we get here? You know, we were fine in the morning, we were fine by our standards. Eh? So an ambulance is called.
Na licha ya kufika hospitalini na kujaribu kuokoa mtoto, Pauline na Bernard wanakumbuka wakimtazama mtoto wao akiaga.
Death is never easy, but for a baby, it is, I feel like it is heavier because this person never got to live out their dream or what aspirations you had for them.
Miezi 6 baadaye, hatimaye walitafakari kupata mtoto mwingine.
We decide to have another, we conceive again, smooth pregnancy. This one I didn't even have pain. The way with Ruby in the beginning, there was a bit of pain because of fibroids. This one was just smooth.
Wanatueleza kuwa japo walikuwa na fursa ya kujua hali ya mtoto wakiwa na ujauzito, walikuwa na matumaini kuwa yote yatakuwa sawa. Na Jamari Kiama alipozaliwa, yote yalionekana sawa kwao na pia kwa madaktari.
To see a baby kick his legs, for us, it hadn't happened with Ruby. And if it happened when she was born, we didn't, at the time we didn't notice. But right now we were so, you know, and he was kicking and he was all over.
Hata hivyo, miezi miwili baadaye na baada ya vipimo kadhaa, Kiama pia aligunduliwa kuwa na SMA aina ya kwanza, na papo hapo akapewa dawa na baadaye mirija ya kumwezesha kula.
And then to take it further, no mother wants to stop breastfeeding at such a young age. But we didn't have any options.
Kufikia sasa, maisha ya Kiama yapo mikononi mwa dawa ambayo anahitaji kabla hajafikia miaka 2.
If the baby is past 2 years, most times after 2 years, the antibodies to fight it are normally there. So below 2, they're still not there. So it's safer to give him the drug then.
Na katika mikakati ya kutaka kumwokoa mwana wao, imewabidi Pauline na Bernard kutafuta usaidizi wa kifedha wa shilingi milioni 259 wakiwa na miezi 5 pekee kabla ya Jamari kufikia miaka 2.
Only 300K people gave 1,000 bob each. This baby would get that drug.
Although the drug is expensive, it is there.
It is not something that is not treatable. Eh? It is treatable. You have a pay bill number 400, 200, and then 105 to 1, where people can contribute so that you can give Kiama a chance, eh? A chance to life. Eh?
Robbie Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.